Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Joha Suleiman Saif, ni muuguzi mkunga hapa hospitalini. Tukiwa katika mwendelezo wetu wa huduma na elimu ya afya juu ya mama wajawazito, leo nitapenda kutumia fursa hii kuzungumzia habari nzima ya chanjo kwa mama mjamzito. Tukija kwenye chanjo pamoja na dawa nyingine kinga, mama mjamzito anatakiwa pia apatiwe dawa ya minyoo mimba ifikapo miezi 5 au mama atakapoanza kusikia mchezo wa mtoto wake. Mama akianza tu kusikia mchezo wa mtoto wake anatakiwa apewe dawa ya minyoo au ahimize kupewa dawa ya minyoo mara moja kwenye kipindi chake cha mimba. Alafu pia kuna chanjo ambazo tunazihimiza zaidi kwa mama mjamzito. Hizi chanjo zinaitwa TT. Kitaalamu au kirefu chake ni tetanus toxoid. Ni chanjo za tetanus. Hizi chanjo tunamlazimisha zaidi mama mjamzito achome, lakini hata kama sio mjamzito, ukifikia tu umri wa kuzaa mwanamke, tunakushauri uanze kuchoma kwa vile yani kinga yake inakuwepo kwenye kipindi chako chote cha mimba, kipindi chako chote cha kuzaa yani. Kwa hiyo hizi chanjo ziko 5, kuna TT1 mpaka TT5 na zinachomwa kwa utaratibu wake. TT1 unachoma mara tu unapokuwa mjamzito au kwenye umri wa kuzaa. TT ya pili utarudia baada ya wiki 4 au mwezi mmoja tokea TT ya kwanza. TT ya tatu utarudia miezi 6 tokea TT ya pili, na TT ya 4 utarudia mwaka tokea TT ya tatu, na ya tano utarudia mwaka tokea TT ya 4. Kwa hiyo tunavyochoma hizi TT 5, tukimaliza dozi kamili tunakuwa tuna kinga ya miaka 20 dhidi ya tetanus. Kwa hiyo hata ukipata ajali, umejichinja jikoni, umepata ajali barabarani, tunatibu jeraha lakini hatuchomi tena hizi sindano za tetanus. Na tunamuhimiza zaidi mama mjamzito achome hizi chanjo kwa sababu tunavyoenda kujifungua, vifaa vyetu vyote ambavyo tunavitumia, aidha mama azae kwa kawaida au azae kwa operation, vifaa vyetu vyote tunavyovitumia ni mabati, ni vyuma ambavyo vingine unaweza ukaona vina kutu live, yani unaiona kabisa kwa macho, au vingine vina kutu ambayo huioni. Kwa hiyo na mdudu wa tetanus anaishi kwenye vifaa kama hivyo. Kwa hiyo mama tunatakiwa tumkinge pamoja na mtoto wake dhidi ya tetanus. Na vifo vyote vya watoto chini ya siku 7 tunasema watoto hao wamekufa dhidi ya tetanus. Kwa leo tuishie hapa kwa darasa letu la chanjo. Kwa maswali zaidi au elimu zaidi kuhusiana na mama mjamzito na vitu vyote vinavyomuhusiana mama na mtoto, karibuni hospitalini kwetu kwenye kliniki yetu ya mama na watoto. Usisahau kusubscribe channel yetu. Asanteni na kwaherini.